Mabalozi hawa tafadhali nakuomba Mwijaku hapa na kaka mrefu kuliko wote Steve Nyerere, njoo. Kwa niaba ya mabalozi hawa, watu hao wawili watatoa neno fupi kwa kila mmoja. Karibuni.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni. Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa imani yangu. Wanasema unamtanguliza Mungu kwa jambo lolote unataka kufanya. Lakini naomba nichukue nafasi ya pili kumshukuru mke wangu mpendwa Alice the Cute kwa kuweza kunishauri vizuri na kuweza kutambua nini thamani ya mama katika taifa hili na kusapoti wawekezaji. Katika maisha tunapitia mambo mengi, na katika maisha tunataka tujenge taifa. Mimi ni mzalendo, ni Mtanzania na sapoti vya nyumbani. Ukimpata mwekezaji anakuja ndani ya taifa lako, sapoti, na ikitokea nafasi kama vijana kuanza kupata changamoto zetu, tutaendelea na changamoto zetu, lakini kikubwa lazima tusapoti kitu kilichokuja ndani ya nchi. Hiyo ndio njia pekee ya kumwenzi mama na kumsapoti mama. Jana nilikuwa uwanja wa Taifa, kauli ya mama alikuwa anasema ule umma wa marais wote walikuwa wamekuja pale ni kwa sababu mama anatoka, anataka wawekezaji waje ndani. Kama wawekezaji watashindwa kuja ndani, sisi hatutaendelea. Wawekezaji wamekuja, wamekutana na ndugu yangu hapa, wamewekeza kwa jambo kubwa, na sisi tunapata riziki. Kikubwa ifahamike na izingatiwe, Mwijaku ataendelea kuwa Mwijaku, Diamond ataendelea kuwa Diamond. Hayo ni maisha, hatuwezi kuyapisha. Kwa hiyo changamoto zipo mzee mwenzangu, vinavyotokea vipo, lakini kwenye kujenga taifa hili tuko pamoja. Ndio maana wanasema wafalme tu, wateule tu wataiona pepo. Wafalme tu na wateule tu tutaiona pepo. Kikubwa na kuhusia oa upate raha ya maisha. Asante.
Naomba nimkaribishe kakaangu pia Steve Nyerere azungumze mawili matatu.
Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Bashungwa, ndugu wangu Diamond, kama alivyosema Zembwela, mabalozi wenzangu, liwalo na liwe na yajayo yapite. Mimi nasema hakuna kitu kibaya kama tumbo. Ndio maana Mwijaku leo yuko hapa, tumbo balaa. Ogopa tumbo. Ogopa nini? Leo Mwijaku wa kupiga picha na jirani. Mheshimiwa Waziri, tunagombana au tunatarifiana kwenye kujenga industry, sio kwenye maendeleo ya taifa letu. Kwenye maendeleo ya taifa letu tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Na ndio maana leo tunapoongelea betting ya Wasafi ni maisha endelevu na ajira kwa vijana wote, na hii haina Diamond wala familia ya Diamond. Hii ina ajira ya Watanzania na maendeleo ya industry yetu. Nizungumze tu kitu kimoja. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa kutoa uwezo wa wawekezaji kurudi tena. Mwekezaji wa kwanza kama wazalendo wa kweli, Mheshimiwa Rais, tunatakiwa tumpigie makofi, ni mwekezaji Mtanzania na huyu si mwingine ni Diamond Platnumz. Mheshimiwa Rais anaposema tunahitaji wawekezaji, hatuanzi nje, tunaanza ndani kwanza. Na tukianza ndani lazima tuwatafute wawekezaji hawa pamoja na mimi. Na mimi Mheshimiwa Waziri ni mwekezaji na vijana wangu hapa nimewaajiri wawekezaji. Yaani una enjoy. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunaomba mtulinde sana. Kuna muda mwingine mwekezaji anakuwa na nia kama ya kuwa kama Diamond na ni mwekezaji wa ndani, anawekewa vizingiti, lakini wa nje anawekewa urahisi. Ifike muda tukubaliane, Tanzania kwanza, Mtanzania kwanza, wengine baadaye.
Na hii ndio sera ya Mama Samia Suluhu Hassan. Niwashukuru wachezaji wa zamani, nimemwona Sekilojo Chambua pale. Wao hawakuwa na nia ya kuwekeza, wao walikuwa wanatangaza football, na leo tunaona timu mbalimbali zinafanya vizuri. Lakini washukuru wawekezaji wengine, Professor J, wamethubutu kugombania ubunge na walifanikiwa kupiga hatua kwa kuwa waliwekeza kwenye industry na wakawekeza kwenye jamii. Mheshimiwa Waziri, ni kuahidi tu, mkitutumia vizuri, sisi ni ajenda nzuri sana. Diamond ni mfano tu, na Diamond anapita tu, ataendelea kuwa mfano, lakini kuna vijana wengine wana uwezo mkubwa. Nimemwona mdogo wangu Mrisho, wana uwezo, tuwapeni nafasi. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, kama unavyoniona hapa, mimi ni mwekezaji wa kimataifa kabisa, na hawa ni mashahidi, na hata hawa Wakenya waliokuja kuzungumza hapa walikuwa wananiambia Steve Nyerere, what's go on? Nikasema it's me. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania, kupitia Wasafi Bet haijawahi kutokea. Kwa mfano kesho tunajua kabisa Yanga inashinda. Yaani huo ni ukweli wananchi. Mbona kama wanakasirika waziri? Ni maisha tu. Wananchi inafanyaje? Wanashinda. Unaenda kubeti wapi? Asha tulia. Wanaenda kubeti wapi? Wanaenda kubeti Wasafi. Na kama kuna Mtanzania anayenisikiliza, nitamshangaa sana leo. Mzalendo wa Kitanzania Diamond amewaletea Wasafi, alafu bado kuna mtu anaenda kubeti kwa watu wa hovyo hovyo huko. Twendeni wote kwenye nyumba hii. Ni bora apate wa nyumbani akatutangaza wote kuliko kupata jirani akaitangaza jirani mwenzie. Asante sana.
Kuna kitu cha muhimu sana nimesahau kuwakumbusha mashabiki wa Simba. Wakati jamaa anatoa maelekezo hapa, alikuwa anaonyesha jinsi gani unaweza ukapiga pesa kila saa au kila baada ya muda, sekunde, dakika unapiga. Alibashiri kwa unaweza ukajaribu kuweka hela yako kwenye mfungaji wa magoli. Niwasaidie, kesho tuna dabi ya Simba na Yanga. Msipoteze hela zenu, tumpunyue. Unachotakiwa kufanya, ipe Simba mbili. Mimi nimwambieni za ndani. Ipeni Simba mbili Kagere.
Na mfungaji kwani anaanza kesho?
Nisikilize, nimemaliza. Wewe utakapotea kunisikiliza mimi utakuwa mjeuri. Naambia mashabiki, hata wa Yanga mnaruhusiwa kuingia huko katika mzigo. Wasafi Bet, ipeni Simba mbili, mfungaji Kagere. Mpe moja Kagere. Umevuna hela, unakuyanga hela kesho mapema sana.
Sasa siku zote mimi akiongea Mwijaku nitaruhusu picha pamoja ipigwe, itakuwa sija balance mzani endapo Aristote hajaongea, au mnasemaje jamani? Kwa kweli, yani busara iniongozi hivyo. Aristote Saibabu katoka hapa, karibu kwa kifupi kabisa.
Huu mwaka ni wa Aristote jamani. Yaani bwana harusi amefunga harusi, amemaliza, kapewa kiwanja kama zawadi, nimepewa hela nijenge nyumba, bado leo nimepewa ajira. Nitakaa vikao sana. Yote tisa, yote tisa. Diamond kaniambia ameweka hela. Huu ni mchezo wa hela. Huu ni mchezo wa hela. Yaani zile janja janja, sijui umebeti huku kupewa hela yako mara baada ya mwezi kalenda imeenda imerudi, umebeti, umefanyikiwa, siku hiyo hiyo unachukua mpunga wako. Cha kumalizia tu, sina mengi, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Tulinde midomo jamani. Kesho kesho kutwa unayemtukana anaweza kawa daraja kwako. Tulinde midomo. Aristote.
Asante sana. Haya niliyatabiri na niliyajua, umri unaniruhusu. Tafadhali kwa heshima kubwa kabisa, mabalozi wenzangu, tukae nyuma ya Mheshimiwa Waziri na Diamond ili tuweze kupata picha ya pamoja.